Kiona kile ũrahoyaga nĩ gĩoka gũkĩbanga. Kwa hivyo thank you so much Satima for supporting our medical camp. Hiyo utaenda uweke kwa ofisi uone ya kwamba na sisi tunakumbuka. Ruiru Nursing Hospital, asanteni sana daktari, we are so happy. Washirika wetu wamesaidikia kwenu sana, and actually our medical card, ukiangalia nyuma utaona Ruiru Nursing Hospital. Na nawasihi wa mama, kama uko na kadi yetu na uko na mimba, anza kwenda clinic mapema. Are we together? Wengine ati kwa sababu umezaa watoto watatu unaona wewe ni pro. Hakuna pro kwa mimba. Anza clinic mapema, hawa watakupokea na watembee na wewe safari mpaka ujifungue. Sitaki tupate mambo kama yale tulipata hapa majuzi. Are we together? Thank you so much daktari. Mungu awabariki na watende mema. Thank you so much wana Ruiru Nursing Home.
Supplement ici nĩ cia mũtumia ũrĩa.
Oh.
Mũndũ wateithĩtie Nancy Gitau.
Nancy Gitau ni nani? Nancy Gitau. Umetupa kitabu yako na simu? Ama si wewe? Ni yako? Umeimba ukabambika mpaka unasahau kitabu yako. Eh? Mpatie. Na ndaririkana nĩ ciũrire. Baba Ben ako wapi? Amesoma leo kanisa. Kuja. Umepiga luku mzee. Mathina thina nĩ ũtũmaga mũndũ meni nginya akũre meni. Chana ĩno ĩkĩnyihĩte biũ. Watoto wako namna gani? Wananyonya vizuri? Unawasaidia? Ati we. Kuja hapa na, ni nani alimletea anaitwa supplements hizi? Ni yule mama ule, umemkumbuka? Alisema atakuletea hizi. Bibi yako anaweka kwa chai ama kwa uji. Ni kijiko moja. Kijiko moja. Mara ngapi kwa siku? Unajua, kumbuka hawa ni Waluhya. Mara mbili kwa siku unaweka ndio iboost maziwa watoto hao wawili wanyonye. Kuzaa mapacha si mchezo. Unajua wewe kazi yako tu ni kuzaa hao, lakini hakuna kazi nyingine uko nayo. Ni kungojea msichana akuwe mkubwa uletewe mali. Lakini mama yake ako na kazi kubwa. Kwa hivyo na nimeambiwa nini ingine yake? Mtungi yako ya gas na jiko naambiwa ziko hapa kwa the Lord Store. Mr. Paul Morris, this man is not a joke. He recently delivered twins and he named them I and my wife Joy. Yeah, and so he's a good man. He comes from the Western region. And sasa hii ni zake, alafu utachukua mtungi na gasi yako kwa ulipata nyumba? Mli confirm? Hujakuja kusema. Makosa ni ya nani? Naona makosa ni yako. Ama ni namba hukuchukua? Eh? Oh, ulikuwa na shughuli? Oh, Jeff anashughulikia. Uko na namba ya Jeff? Ah, basi. Haya, asante. Mungu akubariki. Na sasa unajua mtu anashinda kukuambia na akuongezee. Juu sasa sasa mtu anaweza kukuambia na akuongezee tupate mapacha ingine. Amen. Sifikiri niko na mambo mengi leo, tunatokea mapema kwa sababu tumekuwa na wakati mwema, but allow me to take this special moment to thank Reverend Ndegwa, to thank Pastor Paul Morris, to thank my bishop, Bishop Kimani, and my brother Chris, and also my brother Paul from Newcastle in the United Kingdom, for coming and being with us. You have expanded our profile, and of course, Pastor Paul and the team were here for the compassionate hand through this church and the Coptic Church in Turkana. And I don't know if we can have some photos of what they were doing. And also allow me, brothers of compassion, simameni. Allow me to thank this team wakiongozwa na our patron, because wakati tulipata msiba wa mke wa Njoroge, mimi na Ndung'u na Kevo tulikuwa twende Turkana and we cancelled our journey. Lakini hawa, they contributed their money. We sent to Reverend Ndegwa and they bought food stuff which they distributed to the hungry families of that region. And we thank Pastor Paul Morris because the water well that I was about to go and dedicate in Turkana, he did it so well. And I'm so happy that now those families have got water to drink. But allow me to tell you that even if you go back, I and this team will find a day and go and visit those people. Even in your absentia, we will make our trip to go there. I don't know if Jared has got some photos so that people can understand what Pastor Paul had come to do in Kenya. Zikipatikana.